Karibu katika mada ya leo ambapo tunakwenda kujifunza kuhusu jinsi ya kudhibiti miwasho ya mwili kwa njia rahisi na za asili. Je, umewahi kusumbuliwa na miwasho ya mwili ambayo haionekani kumalizika au unatafuta njia rahisi na za asili za kutatua tatizo hili? Basi leo tutakueleza kwa kina jinsi gani ambavyo unaweza kutatua tatizo hili. Kwanza tuanze na sababu za miwasho. Sababu ya kwanza ni allergy. Miwasho inaweza kutokana na chakula, vumbi au kemikali. Jambo la pili ni ngozi kavu. Hali ya hewa kavu na matumizi ya sabuni zenye kemikali zinaweza kusababisha ngozi kupoteza unyevu na kusababisha miwasho. Maambukizi kama vile fungus, bakteria na virusi huweza kusababisha pia miwasho. Athari za dawa. Baadhi ya dawa zinaweza kusababisha athari za mzio, allergy au miwasho. Katika video hii nitakuonyesha njia rahisi za asili na salama za kudhibiti miwasho na kurudisha ngozi yako katika hali nzuri. Njia ya kwanza, matumizi ya maji baridi. Maji baridi hupunguza ukakasi na uvimbe. Unaweza kutumia kwa kuoga au kwa kutumia kitambaa kilichowekwa kwenye maji baridi na kubandika kwenye eneo lililoathirika kwa dakika 10. Usitumie maji ya moto kwani yanaweza kuongeza miwasho. Njia ya pili ni matumizi ya mafuta asili. Mafuta ya nazi yanasaidia ngozi kuwa na unyevu. Yana asidi ya lauric ambayo hupambana na bakteria. Jinsi ya kutumia: pakaza mafuta kwenye eneo lenye miwasho mara mbili kila siku. Mmea wa aloe vera. Aloe vera inapunguza uvimbe na inatuliza ngozi. Jinsi ya kutumia: kata jani la aloe vera, toa jeli mafuta yake na paka moja kwa moja kwenye eneo la ngozi lililoathiriwa na muwasho. Kunywa maji kwa wingi. Kunywa maji kunasaidia ngozi kuwa na unyevu wa kutosha. Kunywa maji angalau lita 2 kwa siku ili kuzuia mzio au allergy. Magadi. Magadi yana sifa ya kutuliza ngozi na kuondoa vichocheo vya miwasho. Jinsi ya kutumia: changanya vijiko viwili vya magadi kwenye maji kidogo na kutengeneza uji mzito. Paka kwenye eneo lililoathirika na acha kwa dakika 15 kabla ya kusafisha tena. Mimea asilia. Kuna mwarobaini, unaua vijidudu na kutunza ngozi, lakini pia husaidia kutuliza ngozi iliyoathiriwa na miwasho. Jinsi ya kutumia: chemsha majani ya mwarobaini kwenye maji na tumia maji hayo kuosha eneo lililoathirika na miwasho. Mchaichai. Huu mmea una viambata vya kutuliza na kuondoa bakteria. Tumia mafuta muhimu ya mchaichai au maji yaliyochemshwa na majani ya mchaichai, kisha paka eneo lililoathirika. Jinsi ya kuepuka vichocheo vya miwasho. Cha kwanza ni mavazi yasiyofaa. Mavazi ya nylon au polyester yanaweza kukera ngozi, hivyo kuongeza miwasho. Pendelea kutumia nguo ambazo ni laini na haziwashi ngozi kama za pamba. Sabuni na kemikali kali. Baadhi ya sabuni na manukato zina kemikali zinazoweza kusababisha mzio, allergy, kisha kupelekea muwasho. Pendelea kutumia sabuni za asili au zile zisizo na kemikali au manukato mengi. Lishe isiyo na uwiano. Vyakula au mafuta vyenye viambata vya allergy mzio vinaweza kusababisha kuchochea miwasho, kama vile vyakula vyenye mafuta mengi au kemikali nyingi. Pendelea kutumia vyakula ambavyo vina madini asili na virutubisho vya asili kama mboga, matunda na samaki, hasa wale wenye omega 3. Ushauri wa kitaalamu. Kuna umuhimu wa kutafuta msaada wa daktari iwapo Miwasho haipungui baada ya siku kadhaa. Kuna dalili kama vile uvimbe, vidonda au homoni. Una historia ya mzio mkali anaphylaxis. Hizi ni njia rahisi na za asili ambazo unaweza kujaribu kutumia leo. Ikiwa una swali lolote, unataka kushiriki uzoefu wako, tafadhali andika kwenye sehemu ya maoni, comment section, nasi tutakujibu mara moja. Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza kipengele kengele kwa maudhui zaidi kuhusu afya yako. Ulikuwa nami Daktari Lenikomba, tukutane katika mada ijayo.